Alayhi wasallam, Mtume amesema ma min ayami al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayami al-ashr, hakuna siku bora kufanya matendo mema kwa Mwenyezi Mungu yanapendeza sana kama kufanya matendo mema katika masiku haya 10 ya mwanzo wa mfungo tatu. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi hakuna fadhila kama ilivyokuwa haya masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu, mwezi masiku ya mwanzo. Mtume akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi. Mtume akasema illa rajulun, isipokuwa atakuwa na fadhila ni Muislamu ambaye kharaja binafsihi wa malihi, ametoka yeye mwenyewe na mali yake, falam yarji min dhalika bishai, ile mali yake akawa hakurejesha chochote kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, Waislamu wenzangu, haya ni masiku ambayo tukithirishe sana kufanya khairat, tutoe sana sadaka, tutoe sana sadaka, tuwakumbuke wazazi wetu waliokwenda akhera na tuwakumbuke wazazi wetu walioko hai, tuimarishe udugu, tuongeze kutoa sana sadaka katika siku 10 za mwanzo, tukithirishe sana kusoma Qur'an. Na kwa wale ambao wanaotaka kutoa zaka, wamefikia mahesabu, wafanye mahesabu. Tuangalie watoto yatima, tuangalie watoto ambao hawana uwezo, tuziangalie familia ambazo hazina uwezo, tufanye khairati nyingi sana, tupoteze muda mrefu sana masiku haya 10 kwa ajili ya khairati. Leo mtu anaweza kupoteza dakika 90 amesimama anaangalia TV kwa ajili ya kuangalia mpira. Tunapoteza muda mrefu sana katika mambo ya ajabu ajabu. Masiku 10 haya tusiyapoteze. Walayalin ashri, na yaapia masiku 10. Haiwezekani Mwenyezi Mungu akaliapia jambo alafu likawa halina maana.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.